Saratani nchini zikitiliwa mkazo, Katibu wa Idara ya Afya ya Umma Mary Muthoni kwa ushirikiano na Kaunti ya Kirinyaga wamezindua mradi wa uchunguzi wa ugonjwa wa saratani bila malipo kwa wakazi wa kaunti hiyo. Aidha, Muthoni ametoa wito kwa Wakenya kwa ujumla kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa huo mapema ili kupata matibabu.
Katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la visa vya saratani nchini, Mary Muthoni, katibu mkuu wa afya ya umma, alihutubia wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wakati wa kampeni ya uchunguzi wa bure wa saratani. Muthoni alifichua kuwa kesi za saratani zilizorekodiwa kila mwaka nchini ni asilimia 42,000 na watu wapatao 27,000 wameaga dunia kufuatia ugonjwa huo.
Kwa mwaka cancer new cases tunapata ni 42,000 in the country. That is a very big number. Na aswa tunapoteza wale wanakufa ni kama 27,000 people in the country. Kwa hivyo ndio maana tumekuja mpaka mashinani kuona ya kwamba watu wamejitokeza ndio wakuwe screened. Ningependa ya kwamba kusema ya kwamba wale watu wako 40 years and below lazima waende wakaangaliwe, wakuwe screened, kwa sababu hiyo ndio reproductive age ya Wakenya.
Hata hivyo, Muthoni alidokeza kuwa amezindua hazina ya serikali ya magonjwa sugu ambao utatoa msaada kwa watoto na watu wazima.
Ile fund ya mwisho tuko nayo ni Chronic Illness Fund, na hiyo fund itakuwa inashughulikia wamama na wazee, watoto na wakubwa wenye watakuwa wamegonjeka zaidi. Saa hii wale watu wanatibiwa kansa wanaenda pia kununua dawa kule nje, lakini tunasema with Chronic Illness Fund tutaweza kutibu watu kwa mahospitali yenye iko na vifaa.
Naibu Gavana David Githanga wa kaunti ya Kirinyaga alifichua kuwa kaunti hiyo imerekodi kesi za saratani 2500 katika mwaka uliopita pekee. Aidha, Githanga aliwaomba wakazi kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara kama hatua muhimu ya kuzuia vifo vinavyotokana na saratani.
Kesi za kansa hapa Kirinyaga zimekuwa nyingi sana. Katika hiyo miaka miwili imepita tumekuwa na cases 2500. Na hizo cases kama watu wangekuwa wameenda kukaguliwa kwa mahospitali, hangekuwa wengi wao wangesaidika. Sasa ningewauliza na governor pia nawauliza na PS wetu amewauliza, wale wako nyumbani mwende muwaambie, na nyinyi mko hapa ambao mnanisikiza muwaambie wakubali kwenda kwa hospitali, maana kuna machines katika hospitali zetu ambazo governor wetu ameleta.
Licha ya hayo, wakazi walionyesha shukrani kwa wadau kwa msaada wao endelevu, ikiwemo utoaji wa dawa za bure katika hospitali ya Kerugoya, msaada mkubwa kwa wengi wanaokumbwa na saratani.
Shukuru our PS Madam Mary, the CEC Health, County Director of Health. Tumekuwa tukipata matibabu Kerugoya General Hospital na tumekuwa tukipata dawa ziko zingine za bure.
Martin Macharia, Look Up TV.